The Standard gazeti linasemaje? Sitozungumza mengi manake tayari taarifa hizi unazo. Linturi's loose tongue ignites political storm. Linturi's loose tongue ignites political storm ndo taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la The Standard. Katika ukurasa wa 6 na 7, soma yote yalomfika Mheshimiwa Linturi. Tasubiri kujua itakuwaje. Viongozi mbalimbali wamejitokeza wakisema kwamba labda hawakumwelewa vizuri, wengine wakisema kwamba labda alikosea. Sisi tutasubiri tu kuona hali hii itakuwaje, lakini ni hiyo caution ambayo inazidi kutolewa kwa viongozi haswa wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu wa kitaifa. Viongozi wamakinike sana kwenye swala zima la matamshi. Former KEMSA boss blamed over scandal. Unaikumbuka scandal hii? Ehe. Investigation into how drug agency lost 8 billion to COVID billionaires finds Manjari, who was CEO at the time, broke procurement rules. Unaambiwa kwamba alikiuka sheria za procurement kule KEMSA. Unakumbuka COVID billionaires? Sasa aliyekuwa CEO Bwana Manjari, kulingana na gazeti la The Standard, eti amepatikana matatani, amepatikana hatiani. Ukurasa wa 5 gazeti la The Standard. Hapo hapo katika ukurasa wa 5, msikilizaji, sasa kuna taarifa kuhusu wazazi na walimu na wanafunzi. Mwongozo umetolewa kutoka kwa serikali. State directs school heads to allow any disgruntled student to go home early. Wewe ni mwanafunzi, ukiwa shuleni uhisi kwamba haujatulia, unataka kwenda nyumbani. Sasa mwongozo umetolewa, serikali inawaruhusu walimu wakuu kuwaachilia hawa watoto kurudi zao manyumbani. Kwa yule mwanafunzi ambaye atakuwa yuko shuleni na hajatulia, akwende aombe ruksa, mwambie mwalimu mkuu, mimi naomba kwenda zangu nyumbani. Mwongozo umetolewa na serikali, walimu wakuu mnaambiwa mwaruhusu hawa watoto waende zao manyumbani, watarudi siku ile watakuwa wametulia.
Sasa in vote race. Hawa wanasema kwamba kubahatisha kwa Ruto na kile ambacho kinaweza kikamchongea katika kuwania urais. Wanaandika mambo sita ambayo kwao Daily Nation huenda yakamnyima nafasi ya kuingia Ikulu. Wanasema kwamba Ruto kukataa coalition, number 2, kulenga wale ambao wanajulikana kama kingpins, wale vigogo wa siasa katika maeneo mbalimbali, akaamua kufanya makazi na ma MPs wa maeneo hayo. Number 3, yeye kusema kwamba kazi yote imefanya na Jubilee, hata yeye yuko ndani. Number 4, making himself the sole campaigner, refusing to delegate, kwamba yeye ndio campaign za Jubilee, za UDA. Number 5, masuala ya kikabila na mambo ya bottom up. Number 6, focus on Mount Kenya without blessing of President Kenyatta, kwamba yeye anaenda tu Mlima Kenya bila baraka za Uhuru Kenyatta. Okay, hayo tu ndio baadhi ambayo yameangaziwa na Daily Nation wakisema ndio kasoro ya DP. Grade 4, grade 5 pupils set to sit national examination. Tuliambia watoto mitihani ya kitaifa ipo, lakini gazeti la Daily Nation nasema kwamba watoto wa grade 4 na grade 5 watafanya mtihani wa kitaifa. Yes. Januari 31 hadi Februari 4 kutakuwa na mtihani wa kitaifa wa grade 4 na grade 5. Hapa mtatuweka sawa, ni mtihani ni nini? Wanaohusika watatuambia. Alafu namalizia tu ni kwamba kuna hali ya mshike mshike huko Mount Kenya. Inasemekana kwamba wengi wa viongozi wa Mount Kenya wako hivi hivi tu. Kwa nini? Rais Uhuru Kenyatta hata hajawapa muongozo kusema hivi ndio tunaenda, ako tu hivi hivi vuguvugu. Wanasema
Lakini siku ya mikutano aliokuwa akifanya ile asagana ile
anxiety amounts among Uhuru Mount Kenya loyal leaders. Leaders are unsettled over his perceived slow speed in providing a precise succession plan ahead of August 9 polls. Hajajitokeza waziwazi.
Ndimi za sumu huhepa adhabu. Ndimi za sumu huhepa adhabu, kwamba kuna wengi tu ambao hutamka maneno makubwa makubwa mazito ambayo hupelekea kunatokea labda hasara, lakini bado huwa hawaadhibiwi. Taifa Leo, utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo ukurasa wa 9. Ajabu hapa Matu Machakos, mama aangua kilio mume wake kutoa donge nono katika mchango ili asifiwe.
We?
Wamekwenda mchangoni, ghafla bin vu, baba ametoa hela.
Mama akashtuka.
Mama amesema, jamani, nikikumbuka shida tulizonazo ndani ya nyumba.
Umepeana. Wanenga pesa siana we.